Bila shaka ubuheri wa afya mtazamaji wa Mbayu TV, karibu katika taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Huku taarifa tulionayo hivi sasa ni kwamba Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi amemteua makamu wa rais wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Arafat Haji kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Wananchi wa Zanzibar PBZ, ambapo kabla ya uteuzi huo Arafat Haji yeye alikuwa akishika nafasi ya mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima la wananchi Zanzibar ZIC. Sasa haya ni majukumu mengine nje ya uongozi wa kisoka, ambapo katika klabu ya soka Yanga huyu ndiye makamu wa rais miongoni mwa zile ngazi za juu kabisa za uongozi kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Basi huwezi kukosa kuitaja nafasi ya Arafat Haji, ambapo yeye ndiye makamu wa rais akiwa anaongozwa na Rais Engineer Hersi Said. Anapata majukumu mengine nje ya klabu ya soka Yanga, ambapo anakwenda kufanya majukumu ya kiuongozi katika Benki ya Wananchi wa Zanzibar. Unaweza ukawa unajiuliza mbona kama ni kiongozi ambaye tumeona muda mwingi akiutumia kunako kikosi cha Yanga Sports Club, anapata muda gani kuweza kuhudumu kule kwingine kwenye majukumu ya kiserikali, ambapo wakati huo huo nyuma alikuwa akihudumu kama ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima Zanzibar. Sasa mbona tulikuwa tumsikii kule? Serikali ya Zanzibar kupitia kwa Rais Daktari Hussein Ali Mwinyi wameona mchango wake ni upi, wameona majukumu yake aliyokuwa anafanya, wameona utendaji wake wa kazi, ndio maana wamemwamini na kumpatia kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Wananchi wa Zanzibar na kwenda PBZ pale, yeye ndiye atakayekuwa msimamizi kama mkurugenzi mtendaji. Na bila kusahau majukumu yake ndani ya kikosi cha Yanga yataendelea kama kawaida. Ni kiongozi ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, wengi wamemfahamu kunako soka, ambapo katika kikosi cha Yanga viongozi ambao wameiongoza Yanga kwa mafanikio ni pamoja na injinia akisaidiana na Arafat Haji, ambapo walipokea Yanga ikiwa dhaifu hali, Yanga ambayo ilikuwa haielewi kesho yake itakuwaje, lakini wenyewe walivyoichukua wamefanya makubwa. Yanga inasajili wachezaji na wataka, Yanga inaishi kambi nzuri, Yanga inafanya saizi mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu Yanga ambayo ina malengo makubwa ikiwemo ujenzi wa uwanja. Arafat Haji yupo humu ndani, ni kiongozi ambaye ana kila sifa ya kupewa majukumu haya ambayo anapewa. Si jambo la kukaa mtu ukashangaa kwa nini Arafat Haji anapewa majukumu ya nje ya klabu ya soka Yanga. Atayamudu, ana uwezo wa kuyamudu. Ndio maana nyuma alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima, lakini hivi sasa kaongezewa majukumu mengine, kapunguziwa, kaondolewa kule kwenye bima, ameletwa huku kwenye masuala mazima ya fedha, anakwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Wananchi wa Zanzibar. Huko ndiko atakakokuwa akihudumu hivi sasa, bila kuachilia mbali nafasi yake kunako kikosi cha Yanga. Yanga anaweza akawa analia sasa, mbona kama anaweza akatuacha? Hapana, alikuwa ana uwezo wa kuyamudu majukumu yote mawili, mkurugenzi mtendaji wa shirika la bima, lakini pia makamu wa rais wa klabu ya soka Yanga. Amefanya vizuri kote, ndio maana unakuta sehemu zote bado anaendelea kushika nyadhifa yake, huku makamu wa rais wa klabu ya Yanga, lakini pia kule bado ni mkurugenzi mtendaji kunako Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Arafat Haji miongoni mwa viongozi wa kuigwa, miongoni mwa viongozi ambao wanapaswa kuwa ni funzo kwa vijana wengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mbayu TV na mimi ni David Edward.